Hello, I'm Marvin from Waithaka. Kusomea nimesomea mambo ya magari, but sahi I'm more into construction. So nimekuja hapa kutafuta dem. Na dem mwenye namtafuta ni mtu God fearing, mtu anajua kuongea, someone who can communicate effectively. Nataka dem safi, dem mrembo obvious. Then dem mwenyewe akuwe dem mwenye anaweza ambilika, mtu mwenye anaweza kusikiza, na then akuwe dem mwenye amejieka fiti na ako job. By the way, kama dem hayuko job, hapana. Anyways, hope nitampata.
Hello, my name is Linet. I'm 26. I'm kinda single, so nimekuja kutafuta mtu. Quality yake ikue akuwe tu ako na job yani, ana provide, akuwe loving, caring. Yeah, and I'm hoping nitampata. Yes.
Hello, kwa majina naitwa Dilavu, nimetokea Tanzania, nimekuja hapa kutafuta mpenzi. Nafanya kazi ya upishi, nahitaji mwanaume ambaye ni mrefu, awe mweusi, awe ana ndevu, pia awe amejazia kiasi. Natumai pia nikiwa natoka hapa basi nitaondoka naye.
Hi, my name is Becky. I am an actress. I am also a commercial model. Currently I stay at Ruaka there. So I'm also a student, but part-time I do acting as my profession. So I'm here to look for a partner. I'm here to look for someone that maybe I could date a long term and a serious relationship. So we are here and I'm hoping that all goes well. Yeah.
Hello, ni aje?
Yes, niko poa.
Uko aje?
Niko poa sana.
So, karibu karibu. Unaitwa nani?
Asante. Mi naitwa Linet. Na wewe?
Mi am Marvin.
Marvin.
Marvin, yeah.
Okay.
Lina, tumetoka wapi?
Mi natoka Utawala, but actually I'm from Kisumu.
Kisumu. Kisumu side gani?
Yeah. Kisumu, Nyalenda. Yeah.
Nyalenda.
Sijui huko sana, sijalelewa huko.
Uje, sawa sawa.
Yeah.
Oh, so mi nimetoka Waithaka.
Hmm?
Waithaka Dagoretti South, just some meters from Kawangware.
Okay, so niambie ulikuwa unataka dem anakaa aje, anafanya nini? Hmm?
Mi dem mwenye nataka dem mwenye anajua kuongea.
Okay, kuongea meaning?
A good communicator, mtu anaweza ji-express.
Okay.
So kama kuna wasichana wengi like wanapenda kuongea sana, sipendi dem anaongea sana. Napenda dem mwenye anaweza jieleza, like unajua nini cha kusema wakati wa kusema.
Okay.
Yeah.
No, unafanya nini? Kimaisha, what do you do?
Karibu, karibu chakula kwanza, karibu.
Ni sawa, nitakula. But what do you do for a living?
Kula kwanza, kula kwanza.
Nitakula, but sikunywangi juice. Ungeorder kitu ingine, but anyway, it's okay.
Sawa sawa.
Ah, thank you. So niambie, tell me more about yourself.
Karibu, karibu.
I need to know.
So,
Eh?
Me, I'm working, but also I'm kind of a jack of all trades, but basically, my profession is I'm a mechanic.
Mm-hmm. Which work? Mm-hmm.
I'm also I'm a specialist in terms of construction work.
Mm-hmm. Okay.
Ikifika ni stories za ujenzi ujenzi, especially swimming pool naweza jenga.
Okay.
Yeah, and also I'm a part-time actor and I also do some sales kwa vitu kadhaa za stima.
Okay. So you're an actor. I'm also an actor, yeah.
Part-time actor. Yeah.
So una expect dem akuwe anafanya nini, you know, qualities zako zenye unataka kwa dem.
So, mi kitu ya kwanza by the way, yeah, venye nimekuambia dem mwenye anajua kuongea.
Mm-hmm.
So dem ukiwa unajua kuongea, then there's a better ways of expressing yourself. Mtu anaweza jiongea hivyo tu, then dem na dem mwenye ako job.
Hivyo tu. Akuwe tu housewife na ongee. Hivyo tu. Ako job.
Firstly, siwezi date dem mwenye hayuko job.
Any job. Oh. Okay.
Yeah, hiyo ndo kitu ya kwanza. Siwezi date dem mwenye hayuko job.
Like dem ana hustle.
Dem ana hustle, yeah.
Dem amesoma.
It's not about kusoma, no, dem mwenye ana work. I siwezi date dem mwenye afanyi kazi.
Hiyo ni poa. Mi naye napenda chali.
Yeah.
Ako tu sawa, ako na job. Anajua kupenda. A cheat. Sipendi cheaters.
But kila mtu hucheat. Kila mtu hucheat.
Sikia tu ati kila mtu cheat.
Kila mtu hucheat.
No, hapana. You're lying. Okay, so umekuja kutafuta dem juu cheat.
Hatujafika hapo, hatujafika hapo.
So unasema kila mtu cheat.
So
How?
everyone has a dark secret in a way or two.
It's okay, but you need to change.
So ndio maana hatujafika hapo. So tuko kwako.
Ni sawa.
Wewe unataka, umekuja hapa kutafuta mtu aina gani?
Mtoto wako ako na job, of course.
Yeah.
Sitaki mtu ana pesa. Ukuwe tu na job, ukuwe respectful, unipende. No cheating like I said before. Hakuna kucheat. Mi nakuanga jealous. So ukinipenda ni mimi tu.
So based on what you have said, hapo kwa pesa, is money a factor when it comes to relationship?
We si ulisemaje? Ulisemaje dem akwe anafanya kazi?
By saying nataka demu anafanya kazi, by the way, nimesema hivyo,
Juu ya?
I'm not saying that nataka ati 50-50, like unaleta 50 unaleta 50, no.
Okay.
Uh-uh. What I'm saying ni ati unajua process ya kupata hiyo do. So ndo one day ukiamka uniambie unataka 10K, you know the process. Yani unajua hiyo 10K venye inafaa ipatikane, because kudate mtu hayuko job haji process, like anaweza amka tu siku moja akwambie madhe ni mgonjwa anataka 40K.
Okay, ni sawa.
40K itatoka wapi? Na unafaa ujue the process. So nikisema nataka demu ako job, si ati nataka do yako.
Okay.
Nataka yeah.
Like akuwe tu anafanya kazi, anaweza provide.
Yeah, working brings that sense of accountability and responsibility.
Ah, it's okay.
So mtu afanyi kazi hayuko accountable na hayuko responsible. That one I can say.
Alafu pia napenda mwanaume msafi, ukuwe msafi. Hope we ni msafi venye nakuona hivi, we ni msafi hadi kwa nyumba yako we ni msafi.
Ati kweli na kazi.
Msafi, a clean man, eh? Sasa uko sawa, uko fiti by the way. Lakini nasema usafi, unajua usafi unaweza vaa huko nje but
Ah, asanti. Asante. Hata by the way, hata uko you look good.
thank you, thank you.
You look good.
Alafu kwa nywele, hope umechana ama ziko safi. Sitakwambia utoe but I just hope you're clean.
Ah, nywele saa kuna watu wa dini zingine ukiguza nywele.
Ni sawa tu, but I hope tu iko sawa.
Yeah. Yeah, but the
Anyway, thank you for this meal. Iko tamu.
karibu kula kula.
But sikunywangi juice.
Kaa hapo nitakupimia usijali.
Utaikunywa?
Sawa.
So, sasa hivi venye una nini? Umesema job unafanya gani? Engineer? Ma?
Professionally nimesomea mambo ya magari.
Oh.
Yeah, I do it part time, but more I major on things like I'm on construction a lot.
So, umesema pia we ni actor. So, acting, we ni comedian. Acting kuna nyingi, kuna ile ya nini tu, film ama?
Yeah, film. I'm not a comedian. Ukiniona kama mtu funny.
Oh, that's good. Sasa tutapelekana juu pia mi niko film industry. Tutapelekana vizuri ama?
Depends by the so ina depend na vision yako kwa life.
Okay. Juu mi,
By the where do you see yourself in the next 5 years? Unajiona wapi baada ya miaka 5?
I see myself very far, very far.
Mbali aje?
Mbali sana.
Ah, mbali aje, mbali aje.
Like nitakuwa nimemake it tu. Hivyo tu, we jua tu hivyo but itakuwa sawa. Kwani wewe unajiona utakuwa umemake it?
Hapana, like utaamka kama umemake it, you just hawezi amka tu asubuhi then umemake it.
No, like vitu nafanya nitakuwa nime prosper na nimeendelea vizuri. Hivyo tu. And praying to God too.
You're praying to God.
Yeah, otherwise Niambie about your inside life. Unapenda kufanya nini? Your hobbies.
Hobbies on during my free time, I like going to the gym. Yeah, I do go to the gym. I also watch movies and yeah, hivyo tu. Then talking with friends. Yeah, I really like talking to friends. So I don't know about you, but that's what I do during my free time.
Mi napenda kuswim, napenda kudance, napenda nini? Napenda kusoma vitabu, I love writing, napenda kuandika na kuigiza, yeah. Just yeah. And talking. Ulisema hupendi watu wanapenda kuongea. Mi napenda kuongea but vitu zina make sense.
Yeah, then sipendi mtu jealous. By the someone who's jealous has control his or her own emotions.
Yeah.
Yani they are emotional psychopaths.
Okay. Sawa.
Yeah, mtu jealous, like it's good to be jealous, but it depends with the situation. Like you just can't be jealous at anything. Like so, we all are in the acting in acting industry, sawa, si ndio?
Yeah.
So kuna scenes unaweza kuwa ukiact kule zenye zitanipendeza, si ndio?
Ah, sio ni acting, ndio maana inaitwa acting. Hiyo huwezi kataza mtu. Anyway, after hii date unaonaje? Unaona tutapelekana ama?
We naona ukinikalia we.
Ah, mi siwezi kukukalia but ina depend.
Wewe unaona ukinikalia. By the way, unakaa mtu kiafande afande hivi.
Okay, haina shida.
Unaona ukinikalia by the way.
Oh,
Uko so Kisumu by umesema unatoka Kisumu, si ndio?
Kisumu. Yeah.
So we mjaka.
Yeah.
Jaka na drama, but sawa, but mi by then naona ukinikalia.
It's okay. Haina shida. Yeah, hadi mi naona tupelekani. Hatutapelekana. Si umesema nitakukalia?
Si ndo?
Na utanisimamia? Naona hatupelekani, hatutapelekana.
Ah, si ati nakusimamia ama
Eh, hivyo ndo umesema.
unakaa yani
Nakaa nini? Afande. Also afande wanakalianga watu.
afande, yani inspector inspector hivi.
Oh, najua wewe unataka like them mpole. Wewe ndo utamkalia. Hata with kukalia sijui unamaanisha nini. Acha tu nikunywe hii juice yako na hata sikunywangi juice.
Sema ni venye, I mean, inalingana na flavor, ka hujaionja pia inaruhusiwa,
Ah, na ni tamu. Like sipendi juice. Actually mimi nakunywanga tu maji peke yake na maziwa.
lakini ulikuwa umechukua ukunywe.
Lazima nikunywe. Ni wewe umeorder, so I have to.
Kunywa, kunywa, usiogope, usiogope.
Na siwezi ogopa food. Eh, napenda food.
Najua jika utaenda kula.
Nitaenda kula kwangu.
Aya, unaishi kwako?
Like si kwangu, like
Unaishi kwako ama kwenyu? By the way, ndo swali nilikuwa na
si kwetu, kwangu.
kwako. Sasa hiyo ndo
Oh.
hapo, by the way, hapo I don't know. Watu wanaishi kwa mademu mwenye anajikalisha.
Naishi kwangu.
It's a good thing, but then then
Yeah, naishi kwangu. Oh, unataka dem ametoka kwa nyumba yao?
watu wanajikalisha then yani control, yani control amnanga
Pia. It's okay. I do understand you, don't worry. Iko tu sawa.
No, unakaa bad girl.
No, I'm not a bad girl for sure. I'm not a bad girl. Neither am I good. I'm not perfect. Where are you? Are you perfect?
I'm not perfect, but I'm perfect in some ways.
Yeah. Sana ka bad girl how? How?
I don't know. Yani sina kama unakaa afande afande hivi.
It's okay. Haina shida. But
Ah, so ukiniangalia, do I meet your nini?
anyway,
Do I meet your criteria? Like vitu zimekuja kuangalia, do I meet?
actually no, kwa sababu we ni msanii, mi ni msanii, so
So uko unataka mtu msanii.
mtu mwenye sio msanii.
So hutaki mtu msanii na wewe ni msanii.
Like hatuwezi kuwa usanii usanii wote.
See, I'm also doing my other businesses na shughuli zingine.
So you, what's your stand? Wewe ndio umesema nitakukalia.
So,
So mi natry kujitoa, natry tu kujitoa pole pole tu.
by the way, it's hapo. Hmm? Kunikalia unakaa utanikalia. Then unakaa unaongea sana, mi sitakagi watu wanaongea sana.
Oh yeah, pole.
Hmm?
Pole.
Yani, yeah, but kuongea si shida, but kuongea sana tena sipendi.
It's okay. Mi ndo huyo sasa.
Kula, kula. Yeah, lakini unakula sana.
Hata sijakula chochote. But nitakula kwa sababu wewe ndo umeioda.
Mm.
I have to respect that, ama?
Okay. Okay.
Asante kwa food by the way.
Mm.
Yeah.
Lakini by the way, kusema ukweli, no, you look like mtu anaweza kalia mtu, then I don't know if I'm judging you, but unakaa pretender, unakaa pretender.
It's okay. Ni sawa.
Unakaa pretender.
Yote nimezipokea. Yote nimepokea.
Yeah, unakaa yani you're okay, yani but the way, what's your vision? Kwa hii life vision yako ni gani?
Ni kuwa successful. That's all. Yeah.
Hivyo tu.
Na wewe?
Mimi, my vision is kuachieve vitu zote nimeweka. I normally have a bucket list. Kuna vitu nimeandika hapo lazima ni achieve. That's my vision.
Yeah, of course everyone has to write their plans, their dreams.
So yeah, my vision ni kuachieve hizo dreams.
Yeah.
And
I pray for you. Amen, amen, amen. Utafikisha.
unaniambia, so yeah, wewe ni church girl.
Yeah.
So, amen, amen.
You said I'm a bad girl, but I'm not.
You look like a bad girl, yeah.
It's okay.
You look like a bad girl.
Okay, it's okay.
Hmm? Ati?
Sawa. So, mi nimeshukuru kwa food.
Mm.
It's okay.
Ah, kula kula haina shida.
Yeah. Nitamaliza hii yote namaliza.
But mimi kimimi, hatuendani. Kitu ya kwanza, it's a good thing you're working, I'm working.
Yeah.
It's an added advantage. At least you know the process. Unajua hustle iko huku nje venye kunaendelea. But I don't know. Yani hiyo unakaa mtu anaweza kalia mtu hivi kiplani.
Kukalia, kukalia, kukalia. What's the meaning of kukalia? Every time you say kukalia.
Kukalia, yani unaweza ni control, mtu anaweza control mwanaume, yani we will be fighting for control in a relationship.
Oh. Kwani how old are you by the way?
Old enough
Ah, old enough. Okay, it's okay.
to marry. But then I'm 25, heading 26.
25, 26.
Naenda 26 this year. Na wewe?
Now I know why ulikuwa unasema nitakukalia.
Na wewe?
I'm 26.
You're 26. That's why.
I know age does not matter, but sijui mbona ulikuwa unasema nitakukalia.
That's why. Sasa tunatoshana akili, we are on the same profession.
Usiwahi sema dem atakukalia. We ni mwanaume, hufai kukaliwa na dem na pia wewe hufai kukalia dem. You just give respect to each other.
Kuna wale wanakuwa na ile roho ingine bana. Kuna ile wako na roho mbaya na pepo. Unajua kuna ile pepo.
Pepo ya
Ile unasikia ile pepo mbaya na roho mbaya. So we'll be battling, tutakuwa tukipigania uongozi kwa hiyo nyumba, like mi nasema hivi, wewe unasema hivi, si ndo?
Oh.
Then where you talk a lot.
Yeah. But mi najua watu wanafaa kurespectiana. Hakuna cha kukalia. Hiyo kukalia inakuanga tu mtu amejitakia. But anyway, it's okay. Thank you for this date. Asante sana. Yeah. Chakula nitamaliza. Ama nisimalize?
It's good. Imelipia.
Hmm?
Nimelipia, so wewe ni utaamua.
Nimelipia.
Hello.
Hello.
Ah, karibu karibu.
Asante, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Dilove, sijui naitwa nani mwenzangu?
Naitwa Marvin.
Oh, jina zuri.
Naitwa Marvin, naitwa Marvin.
Ndio.
Yeah, Dilove ama jina?
Dilove.
Dilove, yes.
Yes.
Dilove kutoka wapi?
Kutoka Tanzania.
Tanzania.
Ndio.
Ah, good, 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 good.
Ndio.
Karibu chakula, karibu chakula.
Asante, asante.
Karibu chakula. Na Dilove hapa unaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Unaishi mwenyewe?
Ndio, naishi mwenyewe.
Ah, so hakuna mtu alikuja, yani amekuhost huku ama unaishi tu peke yako?
Ah, naishi mwenyewe mimi kama mimi unavyoniona.
Umetoka kwenyu mwaka gani?
Ah, sijamaliza mwaka bado.
Ah, ni vizuri, ni vizuri.
Ndio.
So nilikuwa nataka uniambie, unataka yani nini umekuja kutafuta, ni mwanaume aina gani hapa, ama malengo yako ni magani, unatafuta mtu aina gani?
Mm. Yes, natafuta mwanaume ambaye atanipenda, ambaye atanionyesha mapenzi ya kweli na pia awe mcha Mungu.
Yeah.
Unajua wanaume wengi sana huja kwenye maisha ya mtu kwa sababu. Sasa mi sitaki mtu aje kwenye maisha yangu kwa sababu. Nataka tu yule ambaye atanipenda bila sababu na tukafanya maisha hivyo.
Hata kupenda bila sababu, hapo sijakuelewa. Si lazima kuwe na sababu, lakini lazima kuwe na sababu ndo nikupende.
Kwa mfano, hapana, unajua, unaona sasa hivi niko, si unaona sasa hivi niko mzima na miguu yangu, utanipenda kwa sababu na nawiri, nang'aa, natembea vizuri, lakini ile siku nitaingiwa na shida na matatizo, basi yale matatizo yangu ndo atafanya wewe unikimbie.
Siwezi kupenda bila sababu. Yeah. Kula, kula, kula.
Sasa usinipende na sababu, nipende tu na moyo wako wote, nipende kunipenda, usinipende na vijisababu. Mhm.
Aha. Ah, pia ni vizuri. Na mi kitu ya kwanza, napenda mwanamke mwenye anafanya kazi, a girl who's working.
Mhm.
Yani sipendi mwanamke mwenye hafanyi kazi. Yani msichana hafanyi kazi, to me it's a turn off. Yani siezi.
Okay. Nikuulize pia unashughulika na nini?
Kushughulika,
Yaani unajihusisha na kazi gani?
ah, sawa. Ni kitaaluma mi fundi, nimesomea ufundi wa magari, lakini licha ya hayo bado najishughulisha na mambo mengine huku nje ya sijui mambo ya ujenzi ujenzi hivi, pia kuuza vitu ya hizo ndo vitu.
Okay. Okay. Okay.
Normally that's what I do. Hivyo ndo vitu nafanya.
Okay. Ni vizuri, sio mbaya.
Na wewe unafanya kazi?
Yeah, mi nafanya kazi ya upishi.
Upishi? Kwa hivyo wajua kupika?
Mhm. Yeah, najua kupika kila kitu.
Saa karibu chakula. Kula kula.
Asante.
Kwani hutaki kula?
Ah, nakula, nakula. Mhm. Sasa una familia?
Ndio.
Yaani nikisema familia, sizungumzii mama, baba, dada, hapana. Yaani familia yako wewe, mke, watoto, hivyo.
Sina mke, sina mtoto. Ndo maana niko hapa natafuta mtu.
Okay. Okay.
Natafuta mwanamke, si mtu tu bali mwanamke.
Hauna mtoto hata mmoja, hata wanasemaga yule wa kusingiziwa, we hauna?
Sina.
Lakini nyinyi wanaume mnakuwaga mna drama nyingi. Unaweza ukawa na mtoto nyuma, lakini ukamfiche ili makusudi yako tu yatimie.
Sina, si ndo nikuamini, sasa uniamini. Nikisema sina uniamini.
Okay, ni vizuri. Yeah, kwa sababu
Ama acha tuseme kaa ningekuwa na mtoto, yani hiyo inatoa, yani does it remove any, like inatoa jambo lolote kutoka kwangu?
nikwambie, wanaume wengi huficha familia yao kwa sababu wanaogopa labda nikimwambia huyu nina mke ama nina mtoto, basi hataweza kuniridhia mimi, atanikataa kwa sababu ataona tayari nina familia. Mhm. Ndio wanaume wengi sana wanakuwaga hivyo.
We mwenyewe una mtoto?
Yeah, mi na mtoto mmoja wa kiume. Mm.
Straight to the point, hakuna kudanganya.
Mhm.
Kiukweli mimi sina mtoto.
Mm. Yeah.
Sina mtoto. Yani mi ni ule mtu naamini mtoto anafaa kuje kwa ndoa, yani marriage ya kwa ndoa, si yani ndoa inaleta watoto.
Hapana.
Yeah.
Hapana, si ndoa tu. Unajua kuna ile wanasemaga ujana mwingi. Sasa ile kwenye ujana wako ukawa umepata bado hujaingia kwenye ndoa, pia ni baraka. Sasa hainaga upingamizi.
Haija jambo kama hilo halijaitokea.
Ipo kwa sababu nikwambie, ukiangalia familia nyingi ama wasichana wengi huku nje, utakuta wengi ni wale ambao wana watoto na hawapo na baba watoto zao, kwa sababu Ilikuwa tu ni kama ujana, tukawa tumependana tu ile mapenzi ya kitotototo, mwisho wa siku kila mtu akapita na njia yake.
Ah,
Kwa hiyo vitu kama hivyo huwaga ni kawaida kwenye maisha ya mwanadamu, huwa ni kawaida sana, na maisha ya mapenzi huwa hutokea mara nyingi.
ni kawaida lakini kwangu si kawaida.
Okay.
Si kawaida tena, sibagui kwa kuwa una mtoto, sibagui.
Okay.
Lakini sijui apart from kuwa na kazi, umesema kuwa na kazi, nini ingine?
Kazi, mcha Mungu na mwanaume mwenye mapenzi ya kweli.
Kuwa mcha Mungu. Yeah. Eh.
Unajua kuna ile
Najua tena kitu na mapenzi huwezi jua tu hivi kwa kuangalia hivi sasa una mapenzi.
hapana.
Lazima muingie katika mahusiano.
Hapana, ngoja nikukatishe, ngoja nikukatishe. Kwa sababu gani?
Mm,
Mwanaume anapokupenda utajua, na atapokuonyesha madharau kwamba hakutaki utajua.
mm,
Kwa sababu gani? Wanaume wengi nyinyi mja kwa tamaa, kwa sababu nimemtamani, nataka tu nikuwe naye alafu basi. Sasa vile mara ya kwanza utaonyesha mapenzi ya kweli, lakini tutaposhare tendo mimi na wewe, mapenzi kwa wanaume wengi sana wale wenye tamaa hushuka.
mm. Kimimi, kulingana na venye nakuona, kitu ya kwanza, usitumie mambo ya jana, vitu zilizofanyika jana kwa maisha yako, vitu zilizokupitia wewe kwa maisha yako. Sijui kaa Kiswahili yangu si, sawa.
Nakuelewa, nakuelewa.
Yeah, mambo yaliyokupitia kwa maisha, vitu umepitia kwa maisha, kunihukumu ama kuhukumu yule aliye mbele yako, unaelewa? So kwa hivyo kile unasema saa hii ni kupitia, unasema mambo yaliyokufanyikia katika maisha yako.
Unajua Waswahili husema samaki mmoja akiharibika basi wote wanaharibika. Kwa sababu gani? Yule mwanaume mmoja anaweza akafanya kosa basi akatengenezea wanaume wengine sifa mbaya, unaelewa hivyo?
Hiyo Kiswahili yako tena na hiyo Kiswahili yako.
Kwamba mwanaume mmoja anaweza akaja kwenye maisha yako akanidanganya, sawa?
Mm,
Basi mimi nitachukulia wanaume wote wako vile vile.
mm.
Sasa nikakutana kama na wawili watatu wakanifanyia kile kitendo walichofanya mwenzao nyuma, basi mimi nitajua, oh, kumbe wanaume wote ndo hapo hivyo. Kwa hiyo wanasema samaki mmoja akioza wote wanaoza.
Wenye walisema hiyo walisema, lakini ningependa kitu ya kwanza,
Yes.
naona na acha nikuulize nini umewahi kuwa una mtoto lakini mahusiano yako ya mwisho nini ilifanyika, like what happened to your previous relationship?
Wanaume nyinyi mnapenda sana kucheat. Unajua, ngoja nikwambie.
Sijasema wanaume, mi nakuuliza wewe kiwewe.
Ngoja nikwambie kwanza, ngoja kwanza nikwambie, wanaume sifa zenu ndio mlivyo. Mkipendwa mjui kupendeka.
Mm,
Msipopendwa mnasema hatupendwi, mnataka nini? Mwanaume ukishampenda sana, kuna vile tu anaanza kukuonyeshaga.
mm,
Basi hivyo ni wachache sana ambao wanaliliaga upendo wa kweli, na ni wachache ambao ukiwapenda watashikilia ule upendo.
mm.
Sawa.
So ndo maana nakuuliza wewe kiwewe, ni jambo gani ama what happened, nini ilifanyika kwenye hiyo mahusiano yako yaliyo nini?
Yes. Yaliyopita. Mi ilikuwa tu ni ugomvi wa hapa na pale. Mwisho wa siku ikapelekea tukatengana, kila mtu akapita hivi na njia yake. Ulikuwa tu ni ugomvi wa pale na hapa, madharau. Mi kwenye maisha yangu sipendi dharau. Nifanyie yote lakini usinidharau. Sasa ndio ilipelekea hivyo.
Na wewe ni mtu na yani, uko na heshima like.
Yeah, nina heshima sana kwenye mahusiano yangu.
Mm.
Ninapenda sana kumheshimu mtu wangu na kumjali na kumpa mapenzi ya dhati hasa, hata asiende kutamani huko nje.
So kwako mapenzi, ili mtu ujue mtu anakupenda ama ujue unapendwa ama you know someone anakulove, yani ni kitu gani lazima akufanyie ndo kwako uone anakupenda?
Acha nikwambie, mapenzi yako ndani ya moyo, sawa eh? Kuna vile mwanamke huwa mwepesi sana wa kuelewa tofauti na mwanaume. Mwanamke hata ukimwambia leo kwamba nakupenda, ataka kwanza kutafakari.
Sawa eh? Na mwanamke atajua tu kwamba unampenda kweli ama wewe lengo lako ni la kumchezea. Mwanamke huwa mwepesi sana wa kuelewa hayo mambo.
Hujanielewa, yani hujaelewa basi.
Nimekuelewa vizuri.
Ndo mimi kaa Marvin nitakufanyia nini nikifanya utaona kweli huyu jamaa ama huyu mtu anakupenda, ananipenda.
Aha. Ni upendo wa dhati. Yaani tu ule upendo wa dhati, kumjali mtu. Unajua si wanawake sana tunapenda sana kubembelezwa, kujaliwa kila muda. Bebi unafanyaje? Bebi umekula nini? Si lazima mwanamke akuitishe kitu ndio ujue hana haja nacho. Vile vitu vidogo vidogo humteka mwanamke fikra zake na kukuona wewe ni wa maana sana kwenye maisha yake.
Vitu vidogo vidogo. So jambo lingine
Kama vitu vidogo vidogo ni kama kumjali yeye, kumzingatia yeye, yani kumfanyia chochote tu ambacho unaona naweza nikafanya hichi mpenzi wangu akafurahi, hata kama ni kidogo kwako, yeye anakipokea kwa kiwango kikubwa sana ndani ya moyo wake.
na pesa inaingilia mahali kati ya na nini yako ya mapenzi.
Acha nikwambie, pesa, mapenzi si pesa, lakini ikikosekana mapenzi yanapungua. Lazima, kwani mwanamke anahitaji kuvaa, anahitaji kusuka, anahitaji mafuta, atakuwa anafanyaje hivyo?
Ndo so wewe kuja kwa mahusiano umekuja kutafuta mafuta, umekuja kutafuta kuvaa na
Hapana, sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie, huwezi kuwa na mimi alafu mimi nikagharamika kila kitu na wewe hupo. Wewe unasimama kwenye upande gani kama mwanaume juu ya maisha yangu? Sasa utakuwa hauna faida yoyote kwenye maisha yangu.
Si mahusiano ndo tunajuana.
Mahusiano lazima unihudumie.
So
Huwezi ukasema nina mtu wangu, nina bebi wangu, alafu kila kitu najihudumia mimi. Hapana bro, hapo utakuwa unakosea kakangu.
na huyo mwanaume mafuta nani anamnunulia?
Mwanaume jipambanie mwenyewe.
Kwani wewe usijipambanie?
Wewe umekuja kwenye maisha yangu, si ndio? Umekuja kwenye maisha yangu, mimi ni msichana nahitaji kuhudumiwa, sawa eh? So umekuta ninavaa ninapendeza mimi.
Yeah.
Sasa huwezi ukaja kwenye maisha yangu ukaja kunifubaisha akati ulinikuta najitafutia, basi ungeniacha hivyo na maisha yangu. Lakini upo kwenye maisha yangu, ninajua nina msaidizi, nina mwanaume ambaye amesimama nami, lazima uhudumie. Hiyo ni lazima, hata si ombi, ni lazima kwenye mahusiano.
Si ombi, ni lazima. Kwa hivyo pesa ni kitu kingine cha maana sana kwa.
Yeah, ni cha maana. Unasikia nini?
Na jambo lingine, yani we nini unaleta kwa hayo yote? Ukishapewa pesa, ukishapewa kila kitu, nini unaleta? Juu si upo kazi, si wafanya kazi?
Sikiliza nikwambie.
Yeah.
Maisha ni kusaidiana. Pale tunapoingia kwenye mahusiano, unaweza ukakamwa wewe mahali ukashindwa kujisaidia wewe, mimi nikaja nikakusaidia. Pia wewe unaweza ukanisaidia mimi, sio kila kitu, kwa sababu yule mwanamke anafanya kazi, basi mi sina mpango wa kumhudumia kwa sababu ana kazi yake. Hapana, hapana.
So jambo lingine, vision, what's your vision? Yani vision yako kwa maisha, yani malengo yako kwa maisha ni magani?
Malengo yangu.
Najua kulingana na kutokana na malengo yako na vision yako kwa maisha ndio itakayonionyesha kama mimi na wewe tunaendana. Juu hakuna siku mtu anataka kuenda kusafiri kwa ndege ataenda kugojea kwa treni, kwa bara rail station ndege raje ipelekani. So lazima mkue watu wenye wako na malengo inafanana. So vision yako ni gani kwa maisha?
Yes. Pia sasa malengo, wewe ukileta malengo yako na mimi nikaleta malengo yangu, tunayaweka mezani. Baba we, tunatakiwa tufanye moja, mbili, tatu.
Si yangu.
Sikiliza nikwambie kwamba mi malengo yangu nahitaji kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Sasa siwezi nikatimiza yale malengo peke yangu, ingali nyuma kuna mwenzangu. Inahitaji yule mwenzangu ndo anisupport, japo kwa mawazo, japo kwa chochote kile anisupport. Siwezi kuwa na mwanaume kama gubegube tu, kila kitu niwaze mimi, kila kitu nifanye mimi, alafu najiita nina mwanaume ndani. Hapana.
Tena gube gube.
Ehe, yani mwanaume ambaye hana fikra za maisha, hajui nifanye nini kwenye maisha. Yeah. Na kuna wale wanaume ambaye anajua mwanamke ndo anafanya kazi, basi kila kitu mwanamke ndo ataleta ndani ya nyumba, ye pesa zake zinakaa mfukoni.
Mi siko hivyo. Na tena sijui kama umenielewa, nimekuuliza kwa maisha yako, yani kwa in 5 years time, ndani ya miaka 5 unajiona wapi? Mipango yako iko aje? Si chenye unanipea ni kama uko ni kama niko kwa darasa ya Kiswahili nafunzwa, inaitwa aje? Na inaitwa what do you call social studies? Yani masomo la jamii venye nafaa uishi na familia, ni kama niko kwa darasa hilo. Sitaki kuwa kwa darasa hilo, yani nishapitia hiyo, nishasoma mpaka mahali nimesoma. So ndo kuanza mahusiano kuna vitu tunafaa tuangalie. So tuko hapa mi na wewe sahi, our first date, tutajua kama tutaenda hizo zingine. Sasa ndo nakuuliza wewe kiwewe, uko na mipango gani kwa maisha?
Kwamba malengo yangu ya baadaye, nahitaji kufanya nini ama nahitaji kuwa nani, kitu kama hicho, si ndio?
Ndio. Yeah.
Yeah, mi malengo yangu namwomba Mwenyezi Mungu siku moja niwe mfanya biashara moja mkubwa maarufu sana. Ndo malengo yangu ambayo ninaye na ni malengo yangu ambayo ya baadaye. Pia nikiwa na mwenzangu najua nitavuka hatua hii kwenda hatua ingine, kwa sababu najua nitakuwa na kichwa cha familia ambacho kitanisupport mimi kutoka hapa kwenda mahali pengine.
So asante kwa kuja.
Asante pia.
Sijui kama nimemeet your qualification ama qualities ama yale ulikuwa unatarajia.
Okay.
Kwangu mimi tona hauko mbaya, hauko mbaya kusema kweli.
Hi.
Hello, poa sana.
Mambo.
Karibu, karibu, karibu.
Thank you.
Unaitwa nani?
Becky.
Becky, Becky kutoka wapi?
Ruaka.
Ruaka.
Yeah.
Ruaka wapi? Specifically.
Around Ruaka.
Sawa. I'm Marvin. Natoka Waithaka. Waithaka iko Dagoretti. So mi niko hapa kutafuta msichana, yani mdemu tunapelekana. So unataka demu mwenye anajua kuongea, good communicator.
Kuongeaje?
Hmm?
Ni lugha ama kuongeaje?
Communications inakuja in terms of lugha, kujielezea wewe, kujiexpress wewe kama dem. Yeah, usikuwe dem mwenye tu. I hate, by the my worst turn off ni ati I hate mtu mwenye anakasirika na nyamaza. I really hate that. Yeah, so that's one thing. Nataka mtu anajua kujiongea, kujiexpress na kujionyesha. Wakati amekasirika anasema, na wakati kuna shida anasema. Also, nataka dem mwenye ana work. Dem mwenye a girl who's working. Kama work, I don't, nah, there's no nini. Then someone who's respectful.
Aya, ngoja kwanza, kama na work. Do you believe in 50-50?
No, it's not about 50-50. You working is not about 50-50.
It's about
It's about knowing the process. Yani, when you come to me uniambie unataka karibu chakula, karibu chakula.
I'm good, huh?
Kuja kwangu niambie unataka 10K, ukuwe mtu anajua hiyo 10K mahali inatoka.
Explain.
Hmm?
First, kama una since umesema huwezi kaa na mtu afanyi kazi, si ndio? So inamaanisha mko 50-50 in terms of things kwa nyumba nini nini.
No. I have this mentality like those that are working are accountable and responsible as compared to those that are not working.
Okay.
Yeah.
So akuwe tu anafanya anything, bora ni kazi.
Uko job, but if uko job, then apart from accountability and responsibility, pia you know the process. Like If you're working, then you know there's what we call saving. Then you know utakuja, you'll be making informed financial decisions. Like utakuwa mtu tu wa kuspend spend hivi hivi. Sisemi juu una work like that's what you should do ama that's what you have. No, but that's what mostly inakuanga hivyo. So that's why mtu wa work mimi na yeye no.
Haiko tu sawa.
No. Yeah, apart from that, mtu akue, I won't say God fearing, but I'd say religious.
Why? Kuna difference.
Yeah?
Kuna difference.
Ati?
Kuna difference.
Saa we nikisema God.
Kuna difference ya mtu ako God fearing na mtu ako religious.
So
Somebody can be going to church every time, every week, every Sunday, na hayuko religious. Someone who is just God fearing, na mtu mwenye huwa haendi church, but matendo yake na roho yake hadi Mungu anamwangalia anasema huyu ni wangu. So who do you want?
So based on what you have said, matendo yako na nini, ukijiangalia, are you God fearing?
Mm.
Hapo sasa, hapo siwezi sema, but that's why I'm saying religious. Religion will bring about that sense of humanity. Yani unajua kuna vitu huwezi fanya, yani there will always be a boundary. Kuna that red line huwezi vuka.
Mm-hmm.
God fearing, I mean that word kila mtu anatumia sana, but in the end, do we really fear God? For me, I was raised as a Christian.
Mm.
I was raised as a Christian.
Mm.
I still believe in God. I still fear God.
Mm-hmm.
But huh?
But
Yeah, but last year due to some issues, I think the whole of last year sijaenda church. I think nimeenda for the better part of last year, 3-4 months hivi. Then after hapo it was job, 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 nini nini. But I'm pulling myself together. I think this year, I think it will be one of my best moment because it will be my spiritual awakening. I want to do my spiritual awakening this year.
Mm-hmm.
So that's me. But yeah. Alafu kitu ingine, napenda sipendi dem anaongea sana.
Nataka mtu ametulia.
Kutulia, yani si unaongea, yani kuna wale mademu wanaongea tu waongee tu. Then nachukia mademu wenye wako jealous, the jealous type. I don't like them.
How do you define jealousy kwako?
Jealousy will always be jealousy. There isn't any other definition of jealousy. I mean, ukiona tu kila kitu unasikia wivu aje surely.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nikupata, I don't know, for me I might react differently, but ukinipata na hug dem utakatch.
Mm-hmm. Okay, a hug is something normal. Maybe go deeper. But a hug is something so normal.
Saa yeah. There are people ama kuna mademu wanaweza sikia tu bana, boy wangu amehug ule demu, nasikia amewaka moto.
Okay. So insecurities, in short, that's the word.
Yeah.
Good.
Yeah, someone who's so insecure, no. Because kulingana na job yenye nafanya, mtu kaa huyo hata hainiamini.
Mm-hmm. What do you do? What do you do?
I'm a mechanic by profession.
Mechanic.
Yeah, but I also, yeah, kuna magari, yeah.
Like magari and stuff. Uh-huh.
But majorly I also deal with sana sana na stuff as a construction. I'm a mechanic, but in terms of also construction, swimming pool construction, nafanya zote.
Now, let's say you're earning roughly, an example. Let's say you're earning around 50,000 per month, and your girlfriend and earn 200,000 per month.
Si
How do you go about it?
Ati?
How do you go about it? She's earning more than you.
See, you're earning, I'm earning, so how do I go about it?
Yeah. Bills kwa nyumba, nini, who's paying fee, 50-50, who's like doing, how do you go about it?
Considering the fact that she's earning more than you.
I mean, this thing about 50-50 na some of you ladies kukaa, yani
Kukani
mkisikia stori za bills mnasikia kama mnataka kufaint.
Zing, it's a very good discussion to have it before you get
So I believe after, before all this, before even us, before tufike mahali penye tuko, we all came from a home, right?
with someone.
We also tuliona venye responsibilities were being shared by our parents, right? So there's that kind of thing that I don't know, mostly ladies, you are trying to invent, I don't know, but I think wengi wenye wanafanya hivi, they end up being a single mother of five children.
Why?
Hmm?
Why?
There's no way I am earning 50,000, no, una earn 200,000. From where I come from and from my own perspective ama from my own thinking, I'm not allowed to tell you what to do with your money. Siwezi kuambia ufanye hivi na pesa yako. That's your money, right? But tunaishi na wewe kwa nyumba.
Yeah.
So what if one day ifanyike, I've sorted out the bills, right? Then out of nowhere, something just ina arise from nini, just from nowhere. How do you go about that? Utaniambia enda ukope?
That is why the man is the head, the lady is the neck.
Utaniambia enda ukope? So pesa yako ufanye nini?
That is why the man is the head. That's why hadi kwa Biblia, the man is ordained to be the what? The provider.
To the Yeah, to be the
Si ndio? From all times it was Adam providing, Abraham na nini bibi yake.
And was
No, because imekuwa hivyo kutoka way back.
na responsibility ya dem, responsibility ya dem ati
Unafuanga, unaoshanga vyombo, unacholia mtoto. You won't do all of those things. Kuna kazi ya kila mtu. I respect your work, you respect my work.
So
I'm not going to do your work. You will not come and do my work.
are you working?
You won't come.
No, are you working?
Of course. You won't come to the house uanze kuosha vyombo nikuwa nimekaa chini. You're doing my work.
So because unaosha
I cannot go and uko nje, I'm sweating, I'm working hard. Wewe ukiwa kwa nyumba umelala, I'm doing your work.
So there's something, kuna kitu najaribu kuelewa.
Kila mtu afanya kazi yake.
So you mean apart from hata huyo boy ama huyo mwanaume,
That's why kuna kwanga na housewife, not house husband. Ushasikia house husband?
So
Exactly, kwa hakuna kitu kaa hiyo.
ati sikatai, there's no house husband, but what
Yeah. But kuna housewife. Because most of kazi za wife ni nini? Kaa kwa nyumba, fanya house chores. House chores ni zako.
so you want to be a housewife?
If you are working, pesa yako ni yako. Ehe. When the man kuna part inamlemea kidogo, that's why you chip in. You don't do everything as the lady. If I do everything, what will you do?
I'm not I'm not saying you do everything, by the way.
You'll get comfortable.
That's why I'm saying hapo kwa bills and whatever, ladies mmekuja na another, yani ladies mme evolve so from yani ladies, yani ladies, like whatever we have now as ladies, whatever you have now as ladies, these people that you have to marry, umekuja na ka ujanja fulani, like you are.
Who are ladies? Who?
But what I would love to say, like, we all, si wote binadamu, si wote utafuta, si wote ukosa, si wote upata. Then there's no day emergency itakuja imejiandika like, "Oh, I'm coming on Wednesday, be ready." There won't be such a day.
Which is why when you have the emergency, si nitakuwa na pesa somewhere, somewhere. Si nitakuwa nimesave save something.
Yeah.
Hapo ndo sasa mimi nakuja kukusaidia.
Correct. Now you're talking, now you're talking. By the way, niambie, unataka boy anakaa aje? Na si uko na njaa? By the way, kula. Probably utakula tena.
I don't have a specific type. I wouldn't say ati, oh, mtu anakaa I get attracted to brains mostly. Brains.
Brains aje?
IQ. How you speak. Personality.
So
Vibe.
if
Kama una bore, utaenda tu home.
So kaa unaweza profile mtu, do I fit?
But akuwe tu mtu mrefu, that's enough.
Kwa urefu nimekushinda na mbali. Pande zote.
No. Okay. So,
Yani urefu, yani niko mrefu.
mbona unajitetea?
Niko mrefu, sina, I'm tall, yeah, that's a thing. Yani, yeah.
So, yeah. Vibe is very important kwangu. Siwezi kaa na mtu boring. Mi kama haiwezi.
Hobbies zako ni gani?
Example, if I, pardon?
Hobbies, what do you do on your
Hobbies, maybe kusikiza mziki, listening to music, playing games, kustroll kidogo, nothing much, kuswim.
Poa, ni poa, that's good. That's good. Na goals zako kwa life, goals like either short term ama long term, how do you see yourself in the next 5 years? Ama yeah,
I'm not going to answer that question.
you're not going to answer.
I would answer that question.
Mbona? Kwani hujajipanga kama unaamka tu asubuhi then unaamka tu?
I have my plans, of course, but I'm not going to tell you my plans. Kuna difference.
Mbona?
Like that.
Sawa.
Yeah, that is just how I am.
Yeah. Anyway, it was good meeting you. Taona venye kutaenda tu. Taona venye kutaenda. So date imekuwa poa. Imekuwa poa sana. So the first date ilikuwa tu poa. But the lady ako sawa tu, lakini kuvaa kuna venye anavaa, design yake ya kuvaa iko somehow awkward, then anakaa mtu wa kukalia kukalia kalia mtu sana.
So guys, date imekuwa sawa, chakula imekuwa tamu, lakini kidogo hatujaelewana. Yeah, hatujaelewana kabisa. So no, it's not my kind, my type ama my kind, yeah. But najua atapata mtu, yes. And pia mi nitapata tu mtu, but no, mi naye z.
Date ya tatu nayo it was good. In fact, she's a beautiful lady. Lakini kwa kuvaa na kwa kuvaa hapana. Personally si hiyo mavazi yake venye amevalia ndo imeni turn off kwake. Another thing na huyo demu wa tatu is like ni mtu ajui, like she's more into dating lakini ajui more about dating, so to me she's a no go zone.
Okay, so the date has been fine. It's not bad. It was actually very boring. Like, hakuwa na anything interesting ya kuongelea, but you know. But yeye mwenyewe ako sawa, ako poa, anakaa vizuri, but it's not really what I will go for. So I don't think me and him can work. Yeah.
Date ya pili nayo ilikuwa sawa, ilikuwa na this girl naitwa Dilavu. She's from Tanzania. Nimependa vile anafikiria like maisha na relationship is all about putting two hands together and working. Yeah, I believe pia anaweza tumika kufunza mademu kadhaa vile wanafaa waishi because automatically ameshinda wote and she was my perfect match.
Nimetoka dates, ilikuwa nzuri, ilikuwa iko sawa, lakini kwa upande wangu hakunivutia sana kwa sababu si yule mwanaume ninayemhitaji. Hajafikia viwango vya yule mwanaume ninayemtaka.